Hello ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. Na guys, wamefanya ile kitu, WAM£UA mwingine hapa Saudi Arabia ambaye anaitwa Gloria Ndung'u Mutuku. Gloria Ndung'u Mutuku, according to what I've got before nitumiwe nini picha zake na what happened. After nimetumiwa ndio sasa nimeenda kwa Facebook page, kwa Facebook groups nikaona na nani huyu Gloria amepostiwa na demu anaitwa Janet Lumumba kwa groups ya Kemboi in Saudi Arabia. Na huyu Janet Lumumba anafaa ashikwe. Ona vile anasema huyu demu alikufa jana. Ukiangalia iko na 11 hours. Huyu demu alikufa jana. Yeyote aliyekuwa naye ofisini or shuleni, please tell us ni ofisi gani iliyomleta or agency ipi. Her name is Gloria Ndung'u Mutuku. Huyu demu anaitwa Janet akarudi tena akajicontradict, akaandika, nataka kuwasomea vile watu wanasema ndio msiseme ati mimi ni mbaya. Juu nashindanga kuambia kila siku mnaona kama nawaonea. Sasa huyu Janet Lumumba ameenda tena after amepost kwa Kemboi in Saudi Arabia, akaenda akapost tena kwa Kenyans in Gulf countries, akasema aje? Kenyans in Gulf chairman akasema, the below picture are for our new colleagues who came on July, but unfortunately one of them passed yesterday na hatujui ofisi iliyomleta. Her name is Gloria Ndung'u Mutuku. Kama mlikuwa na yeye training moja, training, tafadhali mention the agency or office name so that we can help. Boss wake alisema she had mental problems, mengine mengi hatujui. For now mwenye anamjua please help out. Unaona huyu dem mwenye anaitwa Lumumba anaenda kwa kila group akisema vitu tofauti. Ndio maana nasema makemboi watamaliza wasichana. Sijui ni makemboi ama ni madalala. I'm sorry to say this but not all of them. Ni wasichana wangapi wamekufia huko nje? Alafu unasikianga tu mtu amekufa. Ule mwingine aya, like huyu Kabete anauliza, mbona unauliza agency ilimpeleka kama alikuwa Kemboi? Simtafute dalala aliyemtorosha 4 months na amekufa. Nikiwaambia mnasema nawaonea. Watu wote wakiwaambia mnaona hivyo. Stella anasema nini? Rest in peace. But kuna hii story nilisikia ati kuna watu wanakemboisha wasichana then unapewa dawa kwa food. Ukiwa mgonjwa unapelekwa hosi na unafanyiwa upasuaji, viungo fulani za mwili zinauzwa na wanapata do. So wakukemboi muwe makini kabisa, huku nje si kuzuri, mtu atakudanganya na kusaidia, kumbe ni yeye wa kukumaliza na kutangaza kifo chako. Be very careful dadangu. Na leo nawasomea tu comments za watu vile wamesema. Juu mimi nikiwaambia mnasemanga oh kako na mdomo, oh sijui nini, eh? Now I want you to hear from them. Aya, mamake Austin anasema say the truth and the truth shall set all of you free. Sema ni Kemboi, hakuna mtu atakuuliza if truly she is in contract. Her boss has all our information. I mean all including our next of kin, guardian. Alafu wasichana muache tamaa, mtulie, mfanye kazi. Kuna mwingine tena amekufa 2 days ago, hata hajulikani aliuliwa na nini. Kujeni mnichape, niko hapa exit 7 Al Afa. Mimi sitaogopa makemboi, my friend, hamtamaliza wasichana tukiangalia. Tutawaanika kabisa. Sio makemboi wote, sio madalala wote. You have to tell us the other side of story. Sio kukuja hapa mnasema ati ilikuwa infection ya Clorox, eti amepatikana kwa hospitali, eti oh sijui nini. Koi moja anasema watu mtosheke na hii pesa kidogo, mtu atakudanganya utakemboi huko nje aujui kutaenda aje. Boss wako anabaki akilia juu umekemboi, pesa yake imepotea. Watch, mchunge vitu zingine ni midomo ya mabosi wenu. Kama uko sawa penye uko, tamaa ya pesa isikufanye ukemboi, na kama unataka starehe kama Kenya. Aya, Sam Kibbs anasema mnakemboisha mtu akikufa mnasema bosi wake.
Mbona boss wake asiende kwenye contract agreement yake achukue namba apige? Sasa mnatafuta atakayewasaidia juu hamna connection. Irene anasema ukemboi si wa kila mtu. Kaa uwezani kalisha matako kwa contract ghasia, mtu akikufa ni kemboi. Aya. Coletta anasema mental problems huua mtu surely, alafu I think the boss knows the office, awache kupima watu bangi. Ya, mmesikia vile comments nimewasomea tu, nime capture tu, zilikuwa tu tano, sikuwa nataka kuwekea mingi. But you can see how bitter people they are. Sahi makemboi tumewajua. Munaua mtu kikiumana, mnakuja mnaanza kusema oh. Na ukiangalia ni tudem utu tudogo tudogo, mbona hatuoni mkiua hawa wamadhi wa 45 and above years? Hatuoni hao wakikufa. Tudem tudem ndio tunakufa. Mkienda huko nje ni mfunge miguu ama mtu akae kivyake. Si eti watu wakienda kukunywa pombe unataka kukunywa pombe. Watu wakienda kununua manguo unataka kwenda kununua manguo. Kaa kivyako. Mi niko na madalala wengi sana na niko na makemboi wengi sana na wamekaa wako na heshima, sijawahi waona kwa mitandao wakifanya vituko. Na walikuja huku kitambo sana, it's like wanaelekea 15 years now. Sijui what is happening with our fellow Kenyans. Hati kila mahali unaona oh, nakemboisha wasichana, nakemboisha wasichana, eh? Kukemboi kwenyewe it is very expensive kwa sababu driver mwenye atakukujia atakuwa na risk kabisa. Imagine unaambiwa kukemboi ni 3000. 3000 ni pesa ngapi? 30 times 3 karibu 90,000 pesa ya Kenya. Judere mwenye anakukujia ana risk. Na hapo ni pale mahali karibu na mahali mbali. Aya, utaenda huko nje utapata hakuna kazi, utapata ni kazi zingine za kuuza manyanya. Right now as we speak, nilikuwa naongea na Kedi Maina, msichana mwingine mu Uganda ameuliwa na boyfriend wake, watu wa kuuza nyanya. Hapa tu Saudi Arabia, makemboi wataishia huku nje mkicheza. Unasikianga mtu alikujanga Saudi Arabia lini? Alipoteanga, hajawahi patikana. Maybe hata aliuliwa na wakamtupa desert. I'm sorry to say this. But what is happening now? Na mbona it is not happening in Dubai, Qatar, Kuwait, or Syria. It is only in Saudi Arabia. Can you guys behave? Alafu mko huku kwa social media mkiharibia Waarabu nini? Mkiharibia Waarabu majina vile ni wabaya, vile wanawaua, wakati ambao Wakenya ni wao wanauana wao kwa wenyewe. Mko huku kwa social media, oh Sonko tusaidie tupeleke mwili, oh sijui Sonko, Sonko. Wacheni kubebesha watu mizigo, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Nikujieni hapa, mimi niko Jeddah, Aljawid. Nikujieni hapa. I don't give a fuck. Come and do me what you want to do me. Hello?